Ali Haji, niko shehia ya Kilombero. Nazungumzia langu linalonigusa au linalotugusa kipande cha shehia ya Mwembe Bao. Bado maji tunahangaika sana. Wakati wa saa ya usiku saa 8, 9 ndo tupate maji. Kwa kusema kweli, hili suala linatuuma sana, kwa sababu huwa tushachoka, kutwa tunahangaika na maisha, alafu usiku unataka upumzike, ndo unayatafuta maji. Maji hayo yanatushangaza kwa sababu ikifika siku ya kuambiwa leo wanakuja wakubwa, utakuta maji yanatiririka mchana mkutwa, lakini hatupati maji ela waje wakubwa. Hivyo kweli mnatuweka cheo gani? Na ninyi mnazungumza, tuzungumze kero zetu kama humu, tusende mbele ya wakubwa tukenda zungumza kero zetu. Hili kwa kweli linatuuma. Tukizungumza sana, wengine wanatujibu tumepata ukubwa kwa masomi yetu. Mnatuchelewa pale mnapopita vibandani mkatuomba ukubwa sisi wananchi, mkeshapata mnatusahau. Hili leo nalizungumza, kama kupata ukubwa mnapita mnaanza kuutafuta, mkeshaupata tu mnatusahau sote, mnatuona kama mbuzi tu. Kweli leo kero hizi nazizungumzia.
Suala la maji mheshimiwa linatuumiza. Umri wangu ndio kuwa nao huu, si chini ya miaka 50 nayo. Nipo Kilombero na Pangeni hii ndo nilipozaliwa hapa hapa mpaka leo nipo hivi, lakini maji hatujapata. Wanakuja watu, yani ukiangalia hapa pana mashimo chungu nzima yaliyochimbwa, lakini hayana maana yoyote, yapo yamekaa tu, maji hatuna. Na hili linalozungumzwa, watu wako wa maji wanatufanyia ufifi, hawatutendei haki, hawatufanyii haki. Na wasiangalie hapa, tuangalie na kesho kutwa tunakokwenda. Si utaratibu mzuri. Wengi wameshazungumza mheshimiwa, ilipotangazwa kwamba unakuja, maji ndio yanatoka. Ina maana wanatufanyia kwa makusudi, makusudi wanatufanyia. Mashine iliyowekwa pale mwanzo kuwekwa pale, maji yanakuja mpaka Kilombero, yana supply mote, yanakwenda mpaka kule Kilombero. Muda mfupi maji hayafiki. Tatizo liko wapi? Na watu wa maji tunao, wana kazi gani? Kwani wasitendelee huku? Na kero kule zinawafika kule, watu maji hawana. Ina maana wameganda tu kule wilayani. Kwa nini wateremke waje? Kwa nini waliteremka wakaja huku kwa wananchi kutafuta kero zao za wananchi?
Kiukweli maeneo ya Pangeni changamoto ya maji ipo na ya muda kidogo. Na hii imepelekea kwa sababu baada ya kisima cha Pangeni ambacho wananchi walikuwa wanatumia kimeharibika. Baada ya kuharibika ikatulazimu maji ya Kisongoni, visima vinne ambavyo vilikuwa vinatumika pale, ilitulazimu tufanye mgao. Mgao huu ikawa inapelekea maji Kisongoni wanatumia na Boma pamoja na Upenja na Pangeni. Hivyo basi katika visima vinne hivyo ambavyo vilikuwa vinapeleka maji huku kwa muda sasa hivi vimechukuliwa na changamoto, havifanyi kazi visima viwili. Kwa hiyo vinavyofanya kazi mpaka sasa hivi ni visima viwili tu. Sasa basi kimoja tumejitahidi, tumeenda kukitengeneza leo ambacho tumefanikiwa, lakini kuna changamoto moja ambayo imetokezea ni ya sluice valve, na of course unaweza ukanielewa na wananchi, sluice valve ya kwenye kile kisima ambacho natoka maji kufika pale kwenye sluice valve imejibana, kwa maana imekaa sana, kwa hiyo haiwezi kufunguka, kwa hiyo hatuwezi kukuasha kisima. Kwa hiyo tunategemea kwenda kesho kuiweka sawa. Ikiwa haijakubali basi tutafanya process ya kuibadilisha nyingine. Wiki iliyopita yote ile tulienda kukifanyia kazi, lakini changamoto ilikuwa inatokezea kinazima. Tukishakiwasha sasa hivi tunakaa baada ya masaa mawili matatu kinazima. Tulienda Jumanne Tukienda Alhamis, tukienda na Ijumaa, tatizo likalatokezea vile vile. Kwa hiyo tumepanga kesho twende tukakifanyie kazi tena, tujue kama hilo tatizo litairejea ama vipi. Kitu chengine ambao wananchi walilalamika kwamba baada ya kuja kusikia viongozi ndo maji yanatoka, inaweza ikawa ni hivyo, sikatai, lakini kilichotokezea sluice valve ambayo ilikuwa inagawa maji ya mgao iliharibika, na sisi kwenye siku ya Jumatano Alhamis ndipo tulienda kuiweka nyingine. Kwa hiyo ndo maana maji maeneo ya Pangeni baadhi yao na Upenja vile vile maji yanaenda kwa baada ya kutengeza hiyo sluice. Ndio maana ikaja concept ya wananchi wakasema ishu kama hivi.
Kwa mipango yao ya kimkataba, lini wanatukabidhi maji pale yaanze kutoka? Kulipwa pesa jambo moja, kumpa mkandarasi jambo jingine. Watu wanataka maji. Hayo ni michakato tu, watu wanataka maji. Na mimi ninachotaka niondoke Kilombero na Pangeni, angalau niwe na jawabu tarehe fulani, na mimi nikijibu huko serikalini nijibu hivyo, mzee, tarehe fulani watapata maji.
Kwa jibu la haraka haraka naomba nilichukueni nikalifuatilize.
Rudi tena kuwapigia simu wakwambie hili. Hatujafika mwisho, wamekupa mchakato, mimi nataka ukomo. Kwa hiyo mpigie huyo aliyokuambia wanatiliwa pesa mwezi wa 10, akwambie wakishatiliwa pesa mwezi wa 10 lini mkandarasi anatukabidhi kisima chetu kikiwa kinafanya kazi. Ukesha uje utujibu tena.